Asanteni. Nafikiri kama mlivyouliza kufuatana na hilo lililotokea hapa katika maeneo yetu ya ofisi za kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL leo siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu wa 2023, mlikutana na baadhi ya watu ambao walijitambulisha kwamba wao ni wastaafu wa Air Tanzania na walikuwa na madai yao na wameyaeleza, na mkatuomba na sisi kwa upande wetu pia tuzungumze ili jambo likoje. Labda nianze tu kwamba ni kweli hawa ni wafanyakazi wastaafu wa kampuni ya ndege ya Tanzania, na swala limekujaje mpaka limefika hapa, nafikiri hilo ndilo muhimu zaidi kabla tu ya kukimbilia kusema majibu yake kwamba ni watu mpaka leo hawajalipwa, nini kinafanyika, lakini ni vizuri pia tukajua limekuwaje. Hili swala kwa kweli lilitokana na kuyumba kwa biashara ya Air Tanzania kuanzia hasa kwenye mwaka 2008 ambapo kampuni ya ndege ya Tanzania ilishindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wake kutokana na mapato yake ya ndani. Mishahara ni mojawapo ya gharama za uendeshaji, lakini kutokana na biashara ilivyokuwa imeyumba, kampuni kwa wakati huo haikuweza, haikuwa na uwezo, haikupata uwezo wa kulipa mishahara ya wafanyakazi wake. Na katika mishahara, kama mwajiri una wajibu pia wa kuhakikisha kwamba unachangia mafao ya wastaafu hao, yani mafao ya uzeeni baada ya kuwa kwamba wamestaafu, ili wapate kiasi chao. Ni haki yao kabisa, na niseme ni deni halali la hawa wafanyakazi wastaafu wa Air Tanzania. Sasa kama nilivyosema, toka hiyo 2008 ilibidi serikali iingilie kati, ianze kutoa ruzuku kutokana na Air Tanzania kushindwa kuzalisha mapato ya kutosha ambayo yangewezesha hawa wafanyakazi kulipwa. Na haya madeni yameendelea kulimbikizwa, yani yameendelea kuwa hayalipwi mpaka mwezi Septemba 2016. Na kama nilivyosema, sababu kubwa ni kwamba kulikuwa kuna wafanyakazi wengi sana na uwezo wao wa kuzalisha haukuwepo mpaka serikali ilipoamua kuingilia. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu 2008 serikali ilikuwa inatoa ruzuku kwa ajili ya kulipia mishahara. Ilikuwa ikitoa kila mwezi shilingi milioni 323. Milioni 323 ili kulipa mishahara ya wafanyakazi. Ilikuwa ikitoa tu kiasi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni juu ya management iliyokuwepo kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanalipwa hiyo mishahara. Maamuzi ya management kwa wakati huo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanalipwa mishahara tu. Wanalipwa mishahara. Kwa hiyo fedha hizi milioni 323 zilikuwa zinakwenda kulipwa mishahara yao ya mwezi bila kuwa na baki ambayo ingehakikisha inalipwa kwa ajili ya vitu vingine, kwa mfano hayo makato ya akiba yao ya uzeeni au mafao yao ya kustaafu. Lakini pia walikuwa wamejiwekea utaratibu hawa wafanyakazi wa kuchangia sakosi yao, yani chama cha kuweka na kukopa. Naona nayo walikuwa nakatwa kwenye mishahara. Kwa hiyo kama nilivyosema, hizi milioni 323 zilitosha kuwapa mishahara yao tu bila kubaki kiasi kingine ambacho kingewekwa kwa ajili ya mafao yao ya uzeeni, na pia makato ambayo walikuwa wanaonyesha kwamba yanaingia kwenye chama chao cha kuweka na kukopa.
Kwa hiyo imeendelea hivyo, shirika likiendelea kufanya kazi bila ufanisi na serikali ikiendelea kuwasaidia, na itakuwasaidia kwa sababu ilikuwa sio jukumu la serikali kulipa mishahara. Kwa hiyo serikali iliingia kama ruzuku kusaidia hawa wafanyakazi ambao uzalishaji haukutosha kulipa mishahara yao. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi wangekuwa wanakuja kazini, kama serikali isingeingia, wangekuwa sio tu wanadai malipo ya uzeeni bali na mishahara ambao walikuwa hawana uwezo kutokana na kutokuwepo kwa uzalishaji unaotakiwa. Kwa hiyo hali imekwenda hivi mpaka mwaka 2016 Septemba, ambapo serikali sasa ikaamua kulifufua shirika la ndege la Tanzania au kampuni ya ndege ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia haya madeni ni mpaka Februari, ni mpaka Septemba 2016 ambapo ndio tulianza kutekeleza ufufuaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania, ambapo serikali iliweka management mpya, ikaanza uwekezaji mpya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli haya ni matokeo ya utendaji dhaifu uliopita mpaka Septemba 2016, na hakuna deni linalodaiwa baada ya Septemba 2016. Pamoja na hiyo, mojawapo ya mambo ambayo serikali iliamua kuyafanya ni pamoja na kulipa madeni makubwa tuliyoyakuta, yani kabla ya kuanza ufufuaji. Kulikuwa kuna deni la karibu bilioni 236 ambalo lilizalishwa kwa kipindi hicho. Na kama nilivyosema, mojawapo ilikuwa ni pamoja na deni hilo la bilioni 18 karibu pointi mbili moja hivi, ambalo hizo ilikuwa ni deni la wanahewa, deni la kotu na deni la hayo la PPF ambao baadaye ilibadilishwa ndio ikaja kuwa PSSF. Naona. Lakini haya madeni mengi yalikuwa hayana vithibitisho, nyaraka muhimu ili yaweze kulipwa. Kwa hiyo ulitakiwa ufanyike uhakiki wa haya madeni. Uhakiki umefanyika na kuanza kulipwa kwa haya madeni. Mpaka sasa hivi nafikiri asilimia 60 au 70 imeshalipwa. Na yale mengine ambayo yalikuwa yana uhakiki ambao ulikuwa unakwenda taratibu, kama mojawapo lilikuwa ni hili la malipo ya wastaafu hawa. Baadhi ya nyaraka hazikuweza kupatikana kuhakikisha kwamba kweli hili deni ni halali, na halali lazima ithibitishwe kwa upande wa serikali. Kwa hiyo serikali ilifanya ukaguzi, tukajitahidi kutafuta hizo nyaraka kwamba ziko wapi, na kwa bahati nzuri zingine zikapatikana na zingine kukuwa kuna maelezo ya kuonyesha kwamba kweli hili deni lipo. Na baada ya hapo ndio serikali ikaanza mchakato sasa wa namna ya kuyalipa. Na ndio msingi wa jibu hilo la swali mlilouliza kwamba kulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri kulipa hayo, kwamba msingi wake umejengwa na kumalizika kwa usuluhishi wa hayo madeni. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuweka taratibu ya kwamba yapi yamekubalika ni madeni halali ili yaweze kulipwa. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hilo ndilo lilipo. Na alisema tutajitahidi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha huu hayo madeni yao yamelipwa. Na tunaamini kabisa nia nzuri ya serikali ya kuhakikisha wanalipa haya madeni, na ndio sababu ukafanyika hata usuluhishi. Kwa hiyo ningewaomba wafanyakazi wenzangu ambao ni wastaafu wawe wastamilifu. Serikali ina nia nzuri kabisa ya kumaliza hili tatizo, na walichukulie kuanzia serikali ilivyojitoa kwamba pamoja na kwamba hamzalishi mmeshindwa, hebu tuhakikishe mnaendelea na maisha yenu na kutoa fedha ambazo ni ruzuku ili watu kweli waendelee na maisha. Kwa hiyo hilo ni muhimu.
Kwa nini maamuzi haya yalichukuliwa kwamba walipe tu pesa baada ya kuwa zimekuja hapo management iliyopita? Hilo kwa kweli siwezi nikalijibia. Hilo siwezi nikalijibia. Kuna management iliyokuwepo na inaweza ikasema kwa nini waliamua maamuzi kama hayo. Ila nachojua Septemba 2016 tulikuta deni la bilioni 236, kati ya hizo bilioni 16 takribani ikiwa ni madeni bilioni 18, takriban bilioni 18 yakiwa ni madeni ya wafanyakazi. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio maelezo ambayo naweza kusema kuhusiana na hayo madai ya hayo wafanyakazi. La pili, mmeniuliza uhalali. Hilo nimekubali kwamba lipo, na ndio maana serikali ikakiri inataka kulilipa hili deni. Haya yaliyotokea nafikiri ni katika sasa kuhakikisha kwamba tunalipa, lakini kwa mujibu wa taratibu na kanuni za fedha za serikali. Ni kama nilivyosema, ni kuhakikisha tu kwamba kanuni na taratibu za malipo ya fedha za serikali zinafuatwa. Na nilivyosema, la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kweli hawa watu tulionao ndio hawa wanaodai na kiasi kinachodaiwa ndio hicho. Kwa uzuri zaidi au kwa bahati nzuri, ukiangalia yale malipo ya uzeeni ni kwamba ni malipo ambayo yalitakiwa yapelekwe kwenye mifuko ili walipwe. Kwa hiyo walivyokwenda kwenye kudai malipo yao ya uzeeni wamejikuta kwamba hayakukamilika kwa sababu kuna pesa hazikupelekwa kwenye mifuko. Na kama nilivyotoa hiyo background ni kwamba shirika lilikuwa halizalishi, halina uwezo wa kulipa wafanyakazi. Kwa hiyo ni serikali ilitoa ruzuku kuhakikisha hawa wanaendelea kulipwa. Na management iliyokuwepo ikaona ni afadhali tuwape mishahara tu kwanza, hela ya kwenda nyumbani. Haya makato yao hayatoshi kwa sababu shirika halina uwezo. Unaona bwana? Kwa hiyo serikali inachofanya ni kuhakikisha kwamba taratibu kwanza tuhakikishe kwamba haya madeni yana uhalali. Baadaye atakapomalizika uhalali, then walipe kwenye ile mifuko ili iweze kuhakikisha kwamba kweli hao wafanyakazi ambao walitumia miaka yao hapa Air Tanzania wanapata haki zao. Na hiyo imetoka tayari kauli ya serikali bungeni. Juni imefika, haijafika. Mwisho wa mwaka ni Juni, na ndivyo alivyosema Mheshimiwa Waziri. Sasa tuwe wastamilivu. Na tuone kumekuwa na juhudi zipi za serikali. Pamoja na kwamba narudia tena, hili lilikuwa ni swala la management na bodi ya Air Tanzania. Lakini hali ya biashara haikwenda vizuri, serikali ikajitolea kuokoa hili swala. Na ndio maana ikaanza kutoa hizi ruzuku. Nilivyosema kwa wafanyakazi karibu wafanyakazi 200, ndege ikiwa moja. Sasa mfanyabiashara yeyote, naamini ndio ilikuwa hivyo, unakuwa na mategemeo, mwaka unaokuja mimi nitatoka kwenye hili jambo. Mwaka unakwisha. 2009 unafikiri 2010 nina mategemeo. Na ndio maana tunaita madeni yaliyolimbikizwa. Kwa hiyo kiukweli inawezekana ilikuwa Air Tanzania inaendelea kuishi kwa matumaini kwamba mwaka unaofuata tunaweza biashara yetu kanyanyuka. Lakini toka 2008 mpaka 2016 haikunyanyuka. 2016 mfumo unabadilika, tukawa na uwezo wa kulipa madeni na mishahara yetu, tukawa tunaweza kumiti zile gharama za uendeshaji. Ndio maana imefika tu mpaka 2016 huoni tena hayo madeni ya kutokupelekwa pesa za wafanyakazi, kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha ndani na kulipa na hata kupeleka hiyo michango, na kama kuna SACCOS zinalipwa pia. Kwa hiyo hapa katikati ndio maana nikasema si rahisi mimi kulizungumzia hili. Si rahisi. Nafikiri hawa wastaafu kuna baadhi ni wakurugenzi, labda wana historia nzuri zaidi ya kwamba kulitokea nini. Ambacho kiko wazi, hawakuwa na uwezo wa kujiendesha. Kwa sababu tukiangalia walikuwa kama mapato ilikuwa kama ni bilioni 1.1, matumizi ilikuwa ni bilioni 5.5. Unaona? Kwa hiyo ina maana walikuwa wanatumia kingi sana.
Ndege kipindi hiko ilikuwa ngapi?
Ilikuwa kwa mpaka tunakuja kuanza ufufuaji kwa kuna ndege moja tu inayobeba watu 50. Kwa hiyo nayo ilikuwa haitoi huduma yani kama kikamilifu. Kwa sababu kama nilivyosema, hayo yalikuwa ni makato kutoka kwenye mishahara yao. Kuna makato ambayo yalikuwa yanatakiwa yaingizwe kwenye mifuko ya wastaafu, kuna makato ambayo yalikuwa yaingizwe kwenye chama chao hicho cha SACCOS. Lakini kama nilivyosema, hizi milioni 323 zote zilizokuwa zinakuja walikuwa wanalipwa mishahara, hakuna kinachobakia. Unaona? Huu ni msaada kutoka, ni ruzuku kutoka serikalini. Air Tanzania wenyewe kama Air Tanzania walikuwa hawana uwezo wa kuzalisha hizo pesa. Kwa hiyo ilitakiwa wazalishe, walipane mishahara, walipane na hayo malipo ya uzeeni pamoja na SACCOS ambazo ni haki yao wakifanya kazi hapa, lakini walikuwa hawazalishi hicho kitu. Kwa hiyo serikali ikaingilia kati na kutoa ruzuku. Na bado serikali hiyo hiyo imeamua sasa, hapana, hebu tuhakikishe hata malipo yao ya uzeeni hawa watu wapate. Lakini ilikuwa ni jukumu la Air Tanzania kuzalisha hizi pesa na kulipa. Maelezo yako umesema kwamba wamemsikia waziri wetu akitoa hiyo ahadi. Kwa hiyo kama wamemsikia waziri wetu, ina maana wanafuatilia hili jambo. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa hata tukipata barua ya mmoja mmoja, wanapiga, wanatuletea simu, kuna wengine wanakuja mmoja mmoja, tunatoa hayo maelezo. Kwa hiyo nini kinachoendelea kipo. Sasa ni ubinadamu kwamba hiki kweli tunachoahidiwa kitatekelezwa. Nafikiri hilo ndio ni ile doubt, yani ile mashaka mashaka yale. Kweli kama tumekaa miaka yote hiyo kuanzia walio, anasema kuanzia miaka 12. Na ndio watu tunakwambia hivi, serikali toka 2008 inatoa ruzuku. Unaona? Mpaka tulipoweza, walipoanza ule mpango wa ufufuaji wa Air Tanzania, tukawa na uwezo sasa, na ndio maana hata haya madeni baada ya 2016 hayapo. Lakini hapa katikati walikuwa hawana uwezo wa kulipa mishahara yao, wanaishi kwa ruzuku ya serikali. Kilichokuwa kinaletwa na serikali ni kile cha kuwalipa tu, hamna kinachobakia. Unaona? Kwa hiyo tuna communicate, ni kweli kabisa tunatoa hizo taarifa, tunazungumza nao. Tulikuwa na mikutano hapa, nafikiri ndio mpaka iliyofikia hapo hata serikali sasa kuona kwamba ifanye vipi. Tulikuwa na mikutano na hawa watu wa SACCOS. Sio mmoja, mikutano zaidi ya 4, na mpaka tukawa na makubaliano tu twende mbele vipi. Kwa hiyo wanaelewa.